Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Na wasiwasi mingi hivyo. Kwani hao wakina Lizi wanatumia nini yenye wewe hujawahi ona? Eh? Ni nini hao wako nayo hujawahi kutana nayo wewe kwa kazi yako?
Ule mama sasa ikifika ni watu wako nao. Sasa huwezi jua ni nani anakupata. Ukufia jela, ukufia huku barabarani. Shida yake tu ni pesa mingi, anatumia vile anataka. Na nilikuambia vijana ana wengi huko.
Wewe nimekwambia hiyo mambo ya wasiwasi uko nayo.
Hata Gordon, hii kitu hata nilikuwa nadhani utakula kula kitu hapo hapo umalizie ufunike hii kitu iishe hivyo juu. Sasa huu mama tumeenda sana huu mama.
George, tafadhali. Wacha mdomo wako kutamka vitu zenye hakuna tafadhali.
Huu mama tumeenda sana.
Wacha kuongea hiyo mambo naongea. Usianze kuongea mambo naongea hiyo nani George tafadhali.
At least angalia angalia mashida.
Tafadhali wacha tutakosana na hiyo sasa.
Eh?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sema.
Sasa sijui wewe tutasaidiana namna gani kwa sababu wewe ni police officer, lakini mambo yako inakuwa ngumu sana kwa sababu wewe najaribu yani kusaidia lakini wewe mwenyewe pia hutaki kusaidika.
Yeah.
Sababu mi kitu nataka tu ni uwazi tu, yani wewe uongee ukweli kwa sababu unakumbuka vizuri nani huyo mkubwa alisema bado nini yako haijakuwa nini. So wewe unafaa uangalie. Ukitusaidia sahii anaweza shughulika. Si yeye ndiye alikuwa ameandika hiyo barua na niko sure hajapeleka hiyo barua mbele.
Kweli.
Na wewe ungefanya hivyo, ungejaribu tu kutusaidia sisi tufanye nini, tupate hawa watu. Kama ni huyu Madam Lizzy, hizo mahali anakaa, hizo nyumba zake zote, juu wewe ulisema unajua. Lakini sasa unajua ukituzungusha hivi na nini unatupea kazi ngumu sana.
Kwa kweli na cooperate. Na kwa uhakika tutaenda, lakini pale siwezi taka hata kufika pale.
Unajua huwezi sema ati huwezi taka kufika pale, na unajua vizuri sana wewe ndio mwenye tunategemea tusaidia kwa hiyo mambo ya uchunguzi kujua vile tutafika pale. Sasa kama hautafika na wewe umekuwa ukienda pale, ni nini unaogopa? Na wewe ni police officer, kwani ni nini inafanya uogope?
Unajua maeneo yale ni hatari sana hata kwangu na usalama, kwa sababu hata naona kama ninaweza kafika hapo kama nimeishia hapo, kama nimekufikisha pale, kwa sababu pale napaogopa sana pale.
Unajua George, wewe tungesaidiana na wewe, na nilikwambia vizuri, mimi nakuheshimu, na that's why unaonanga mimi sipendi kukupeleka mbio.
Yeah.
Napenda tu wakati tunaongea na wewe unaongea ukweli, unanielezea kila kitu, tunafanya nini, tunafuatilia venye nafaa. Lakini sasa ikionekana wewe utaanza tena kunizungusha kama hawa majambazi wengine, sasa unaona hiyo utakuwa unaleta kazi ngumu sana, sababu sisi kitu tunataka ni uhalifu uishe. Hata kama ulikosea kweli shida zikafanya ukachukua pesa ama nini, wewe ni police officer, unafaa kukaa ngumu. Wewe unafaa kutusaidia sisi tufanye uchunguzi, tuhakikishe tumemaliza hao wahalifu. Lakini sasa kama utaonekana kama wao, sasa wewe tena unaonekana sasa tena unashirikiana tu bado na wao, unaanza kufanya vitu zinakuwa ngumu. Unaona hiyo kidogo unafanya sisi tunakuwa na kazi ngumu nani.
Hiyo ni kweli.
So wewe cooperate, kama unajua zile boma, wewe tuonyeshe ni hapa, sababu huyu mtu tumejaribu kutafuta zile nyumba zenye zake zote. Huyu mtu ako na makao mingi, ukienda huku unafikiria ndio umefika kwake, unasikia ako tena na ploti ingine sijui ni wapi. Sasa unaona imekuwa ni sisi tunafanya kazi ngumu sana, na tuko na mtu ambaye anaweza tuonyesha wewe unajua huko. Naelewa hiyo sasa.
Lakini ikifika ni makao, mimi nitakuonesha yale makao najua, kwa kuwa na makao mengi sana. Na najua hao vijana wengine watakufikisha kwa makao tofauti kulingana na pengine mahali nitakupeleka. Lakini kama kuna uwezekano uingie ndani, ile ni ile sijui, kwa sababu ule mama amejiweka katika hali ya usalama zaidi, ndio maana nahofia pia mimi kufika hapo. Lakini kwa nyumba
Sasa hufai kuhofia kwa sababu tuko na wewe, si tuko na wewe?
Sasa ukisema unahofia kufika hapo na tuko na wewe, unaogopa nini sasa? Na wewe ni polisi.
Jue sasa kwa kuwa
Wewe unaogopa nini? Si sasa mambo imeshaharibika, hata yeye mwenyewe pia saa hii penye yako hana amani. Si hata yeye pia ako na wasiwasi ya kuishi. Unadhani kama tena wewe Lizi ako na amani?
na
Sasa wewe unaogopa mtu mwenye tayari pia yeye ameogopa, hata yeye pia anajua anatafutwa. Sasa ukisema unaogopa,
usidhani yule mama anaogopa chochote. Kama anaua watoto hawezi fika hadi mahali anaogopa chochote. Yule mama kweli najua ni mnyama ndani yake, na pia ni mzazi. Ukiona hapo pengine ana watoto wake wenye hatujui, lakini ujue ana unyama ndani yake, hata ukimwona pale akiwa mzazi.
juu George, wacha nikwambie, mimi hii kazi imenifanya nimekuwa na kazi ingine ngumu sana, kazi ngumu mpaka mtu nakosa hata paka kupata hofu ya kwenda nyumbani, nione hata nyumbani kunakaa namna gani, shughuli zangu za nyumbani kule. Sasa mimi sina mtu anaweza nifanyia, si watu wewe unajua vizuri, sina mtu anaweza nifanyia. Watu walikuwa wanalima, ninakosa ninafanya aje? Kazi imenishika mpaka siwezi toka hata niende niangalia kazi yangu nyumbani.
Naona unaiendeleza vizuri hata kama ulali, lakini
Unajua wewe unafanya mimi nakuwa na stress mingi sana. Wewe ungenirahisishia tu kwa sababu wewe ni police officer na unajua vizuri kabisa kila kitu yenye Lizi anafanya wewe unajua. Lakini pia wewe unataka nikuhoji hoji nikuhoji hoji kwa muda ndio sasa ukuje uniambie mbona tena unataka kukua hivyo? Si unaongea mara moja tu ukweli ni hivi na hivi na hivi ni iko. Sababu hata kama utakataa ama ukubali, lazima hiyo ukweli tutakuja kujua. Na isikuwe ati ni kazi ngumu unatufanyisha sisi kujua hiyo ukweli, tuwaambie tu ukweli. Hivi ndio iko. Lizi anaishi mahali fulani, hivyo hivyo tu. Sasa tunasumbuana nini na nini, George?
kwa kuwa huyu mama ako na nyumba mingi, sasa ni ile sijui ama ako hapo, lakini hiyo ni mali yake. Nitakufikisha hapo tu, wewe utajionea, lakini mimi sidhani nitapata kukaribia ama kushuka nifike pale. Ule mama ana mkono mrefu, hata jela anakutoa. Mi nahofia maisha sasa, wacha hata kazi mahali imefika sasa, nahofia maisha kwa sababu naweza kuwa nimeegemea sana upande ya kazi, nipate nimekufia hapa katikati.
Wewe nani George? Mimi sielewi huyu mama alikufanyia nini mpaka unakuwa na hofu kabisa kuliko hata kazi yako. Yaani umekuwa mtu sijakuelewa kabisa mimi.
Nikikwambia Bwana Gordon, hata mambo yangu hayaendi vizuri. Nahofia hata ile uchawi unaweza kaongea mambo mingi tena uchawi uko unakubeba. Sione kama hiyo uchawi ni hivi hivi tu, iko na sababu na sijui mbona nikapata kuishika kwa mkono wangu. Imeniegemeza pande mbaya sana.
Ndio tunasemanga mambo ya tamaa ni kitu mbaya na nini. Nilikuelezea tamaa ni kitu mbaya sana kwa kazi. Yaani ni kutake kukula vitu kubwa na hizo vitu zenyewe ukuli kwa muda mrefu zinakuja zinakuletea shida, ndio unakuja unagundua hata ile kidogo ulikuwa unakula ilikuwa ya maana. Sasa unaona wewe mwenyewe ndio unaleta shida kwa maisha. Kwa nini sasa ulikuwa umeingia kwa vitu? Kwani sisi si tumeoperate tu na hiyo mshahara na mpaka leo tuko? Kwani tulikufa? Si mtu unavumilia tu, unavumilia venye huko. Lakini sasa wewe ukataka kukula vitu kubwa, sasa ndio hiyo unafika mpaka saa hii tunapata shida. Unaona sasa shida yako pia imeniingiza mimi kwa shida, kwa sababu hata wakati wewe umeshakosea Yesu umeshikwa, lakini mimi umeniingiza kwa shida kwa sababu mimi umeniongezea kazi, unaona? Sababu sasa unaona wewe umefanya tu kwa kufanya, lakini ukumbuke hiyo shida yako pia ni shida yangu. Imefanya mimi pia umenipa kazi ngumu sana kufanyia uchunguzi police officer mwenzangu, unaona? Na umenipea shida kabisa, yani mpaka mimi nakosa hata nafasi ya kufanya mambo yangu. Sasa unaona hiyo kidogo umenichanganya pia mimi, umeniweka kwa stress.
Hata ukiwa naona hata bado ukiwa mkubwa hapo mahali uko na maybe uko secure, unafikiria mambo yako. Sahii hapa ni mahali pamefika unaweza kakufa. Ule mama akajua unamchunguza mpaka umeanza kuingia makao yake sasa. Ataanza kukuandama huko nje ukiwa hata kwa hali ya maisha yako ya kawaida.
George, mimi acha nikwambie, mimi siogopi uchawi. Kitu moja unafaa kujua hivyo. Unasikia? Mimi hakuna mahali naogopa uchawi ati nikwambie mimi kuna kitu kama hiyo ninajua. Hata hiyo in fact sijui kitu kama hiyo. Mimi najua Mungu bana. Na mimi najua ile kazi niliitiwa nafaa kufanya. Mimi kazi yangu ninajua nafaa kuifanya venye nafaa. Mimi ukiniambia mambo ya uchawi, mimi hiyo hakuna kitu unaniambia. Na hiyo haiwezi kuwa ndio sababu ya kunifanya mimi niogope. Kuna Mungu anashinda yote nani. Mimi ukiniambia mambo ya uchawi, mimi hakuna kitu hapo nakuelewa. Mimi ninajua kufanya kazi na sijui mambo ya uchawi na hakuna mtu anaweza kuniroga mimi, unasikia?
Eh.
So usizungumze mambo ya uchawi, fikiria ati unanitishia mimi na hiyo mambo. Mimi hiyo mimi siko. Mbona nilipasua hiyo mayai na sikukufa? Si ujiulize kwa nini? Mimi najua kuna Mungu ananipigania bana.
Sababu mimi sijakosea mtu, mimi nafuata haki venye iko. So ukisema ati mambo ya uchawi mimi inanihusu vipi mimi?
Yani kweli.
Mimi sijakosea mtu ndio aniroge mimi. So mwenye anaroga akifikiria ananiroga mimi atakufa mbele yangu, mimi nitaishi bado na Yesu. So hiyo usiseme ukianza kunitajia mambo ya uchawi ufikiria tunanitisha mimi bana. Hiyo unaongea vitu zako.
Mambo ni magumu.
Na hii gari yenyu inaenda ikirukaruka, kwani iko shida gani nani? Hii gari mbona inaenda ikirukaruka? Afande, hiyo gari unasikia iko sawa?
Haiko sawa, inafaa iende service saa.
Hii gari mlifanya service lini?
Imekaa wiki 2 zimeisha bado hajafanyia service.
Afande, itabidi hao tutaangalia kama watapeleka kwa fundi watuambie, wasiseme tunatumia gari yao na tunaiacha ikifika ni kutengeneza.
Sasa. Sasa.
Tutaona kama tutapata kitu kidogo tuangalilie kidogo basi. Sababu naona inaenda inaenda ikiruka. Unajua mimi najua kusikiza mambo ya gari, nasikia iendi vizuri. Nasikia inaenda ikijikokota hata iendi. Ama ni wewe unaendesha polepole? Wewe unasikia iko sawa?
Saa hii gari sio haina iko haina mwili mzuri saa.
Eh.
Saa hii imeharibika. Inafaa iende service saa.
Wapeleke watatuambia ni pesa ngapi tuongezee kidogo, sababu wasiseme tunatumia tu pesa zao kwa gari yao bure.
Taingililia hapo mbele.
Wapi hapo?
Tapata hiyo turn pale.
Afande enda mbele, anasema tutaenda na mbele.
Lakini nahofia hata saa hii kuenda kuchunguza pale. Unaweza kapigiwa risasi hapo ama mpate kupeanwa ndani huko na wafuate.
Unajua wewe nani, wacha kuongea mambo. Wewe umefanya kazi ya polisi kwa muda mrefu, si?
Unaelewa?
Na unajua kitu unaongea vizuri. Ni nini nakufanya unakuwa na wasiwasi mingi hivyo? Kwani hao wakina Lizi wanatumia nini yenye wewe hujawahi ona? Eh? Ni nini hao wako nayo hujawahi kutana nayo wewe kwa kazi yako?
Ule mama sasa ikifika ni watu wako nao. Sasa huwezi jua ni nani anakupata. Ukufia jela, ukufia huku barabarani. Shida yake tu ni pesa mingi, anatumia vile anataka. Na nilikwambia vijana ana wengi huko.
Wewe nimekwambia hiyo mambo ya wasiwasi uko nayo.
Hata Gordon, hii kitu hata nilikuwa nadhani utakula kula kitu hapo hapo umalizie ufunike hii kitu iishe hivyo juu. Sasa huu mama tumeenda sana huu mama.
George, tafadhali. Wacha mdomo wako kutamka vitu zenye hakuna tafadhali.
Huu mama tumeenda sana.
Wacha kuongea hiyo mambo naongea. Usianze kuongea mambo naongea hiyo nani George tafadhali.
At least angalia angalia mashida.
Tafadhali wacha tutakosana na hiyo sasa.
Eh?
Wacha kuongea mambo naongea hiyo sasa.
Hey.
Unaanza kuleta mambo gani hapa? Hey.
Unajua sasa imetubeba sasa hata nashindwa.
Ndio nakwambia kama imekubeba imekubeba wewe mwenyewe. Wewe venye ulikula hongo kwa hiyo mama mkafanya vitu zako ni wewe ulifanya na yeye. Na ndio maana imekuweka hapa mahali huko, unasikia? So usianze kuniweka kwa mambo mimi siko. Hiyo tabia wachana nayo bwana. Wewe kama ulikula hiyo honga imekupeleka wapi? Si wewe ndio huyu hapa sasa umeshikwa. Wewe unaniambia ningekuwa nimechukua. Kwa hivyo ulikuwa unataka tukule hongo na wewe.
Wewe George unataka
Ulikuwa unataka tukule hongo na
And,
kuingiza DC ya hongo eh?
wewe, tukue tumeshikwa hivi sasa wote.
ingia hapo right. Usipite sana.
Ulikuwa unataka tukule hongo tushikwe na wewe.
Hapo. Hapo.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tushikwe na wewe hivi. Hii duniani wacha nikwambie George, kukula vitu za haramu hazipeleki mtu mbali. Ukijifunza hiyo utaishi vizuri, wacha nikwambie. Lakini kama utazoea ati ni kukula vitu za wenyewe unaanza kusema ati sijui. Hiyo si ndio imekufanya uko hapa pale uko sasa. Sio ungekuwa kazini sasa hii. Lakini sasa sasa umekaa raia unakaa sasa mtu mwingine hapa. Unaanza kusema ati tungekula tungechukua pesa. Ulikuwa unataka nichukue pesa pia mimi niwache kazi?
Unajua sasa ungefunikia tu hii mambo, hata unaona tumeenda sana hata, lakini kweli kweli hapo mahali umefika, hata mi naona hakuna kitu inaweza kanisaidia sasa.
Wewe George nyamaza kabisa, tusiongee hiyo maneno tunaongea.
Hapa ni wapatie wote, kila mtu mnataka. Hata kwake hapa tunaenda, sijui ama ni hapo wako ama ni vijana. Na kwa hii hata akijua nimekufikisha pale, njia zake zote sasa ni kunimaliza, nikuwe niko jela ama nikuwe niko wapi. Atatumia namna jinsi ya yoyote hivyo kunipata, na atanipata tu kwa sababu niko ndani ya serikali. Huyo mtu nilikwambia mkono mpaka mtu hey. Lakini hata kama anacheza chini vile anacheza.
Wewe George, vitu zenye unaongea kidogo, unaongea vitu sikuelewi kabisa. Sijui ni nini unajaribu kuelezea hata sikuelewi.
Sasa ninahofia maisha. Ukiona naongea hizi mambo nahofia maisha. Maisha yangu sasa imefika mwisho. Na sitaki hata pia ifike ni kama inabeba yako. Juu tukielekea huku kwa Liz ni kama hata na eh? Lakini umenificha kwa siku tatu hivi nne, nilikuwa nahofia hiyo cell ulikuwa umeniacha.
Kwa hivyo natangazia watu kabisa umefichwa, nataka kuonekana venye.
Ni vizuri kidogo na kuelezea tu. Kwa sababu nisipokaa hivi kama ni maisha inakuwa ngumu. Maisha tu na ni ile unahofia tu maisha. Hakuna kitu ingine niko nayo ya maana isipokuwa hiyo maisha. Sasa nalilia hiyo maisha. Unajua sasa
Kwa hivyo tungali mbali ama bado ni kuenda safari iko mbele?
bado pale mbele huko karibu na ile shule. Lakini ukae kuelewa hapa, huu mama asijue niliwahi fika hapa. Not unless aone kama ni hao vijana wake wanakuleta hii nyumba wenye ameleta hapa. Kwa sababu pale tunaletwa vikundi. Si nikwambia pale kuna askari wengine nimeoneshwa kidogo kidogo. Sasa sijui wengine wanakula kivipi. Mi siwajui kijumla ni wangapi, lakini hao wawili nilikwambia nitakupatia, najua wanafanya hii kazi.
Unajua sisikii kitu unaongea. Unasema maaskari wamefanya nini?
Si nilikuelezea wale askari wawili? Tutawapata tu, si ni watu tu wako station na wapi huko. Wengine hata sijui ama wamepigwa transfer na hii kisa vile wanasikia pia niko ndani. Utaingililia left. Hata si ungeinua inua hiyo kioo, hata vijana wakiniona hapa ndani.
Wewe wasiwasi yako ni nini nani?
Unaona tunaingia estate sasa na vijana wake wanarandaranda huku ndani tu.
Wasiwasi yako ni nini? Wasiwasi uko nayo ya nini? Ukiwa na sisi wasiwasi ni ya nini na ni George?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show